Wilson Oruma, kwema?
Shwari.
E bwana, tunakwenda tarehe 23 dabi ya Kariakoo. Kichwani ukisikiaga tu dabi ya Kariakoo, kipi kinakujaga?
Mechi kubwa. Yes, mechi kubwa ya nchi. Ni mechi ambayo inasema kila kitu kuhusiana na Tanzania. Yaani ukitaka kujua kuhusiana na Tanzania, angalia Kariakoo Derby. Umeelewa? Unaweza kusema Kariakoo Derby, Dar es Salaam Derby, unaweza kusema Tanzania Derby. So ni mechi kubwa ya nchi. Yeah.
Unautazamaje mchezo huu wa tarehe 23? Young Africans mwenyeji anamwalika Simba. Yanga akiwa ametoka kujeruhiwa na kutoka katika michuano ya kimataifa. Simba ni kama ana confidence kwa sababu yupo kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Unaonaje?
Always ni mechi nzuri. Ni mechi nzuri, lakini Simba anaweza akafungwa tena hii mechi.
Kwa nini?
Kwa sababu unajua mechi ya derby tunasema kinachoamua mbinu ni kidogo sana. Mbinu ni kidogo sana. Kinachoamua mechi ya derby ni nani hiyo mechi anaitaka zaidi kuliko mwenzake. Umeelewa?
Ndio.
Nani anaitaka mechi zaidi kuliko mwenzake?
Simba haitaki hii mechi.
The last time Simba ameshinda kwenye mechi ya derby kwenye ligi ni 2019 kama nakumbuka vizuri, goli la Meddie Kagere. Imepita michezo 6. Sawa?
Ilifunga pia na Tadeo Lwanga kwenye fainali za kombe la Azam.
Nasema kwenye ligi.
Okay?
Nasema kwenye ligi.
Okay.
Kwenye ligi ni mechi 6. Sawa? Sare mechi 4, Yanga ameshinda mechi 2. Umeelewa? Na siku zote ikiisha mechi ya derby, ukiwasikiliza mashabiki wa Simba wanacholaumu wachezaji wao hawajajituma. Yaani kwamba Yanga wanatuzidi kwenye kujituma. Kusema umeelewa? So si selection ya kikosi, sijui mbinu za coaches, a a. Sisi Simba wachezaji wetu hawajajituma kuliko vile ambavyo Yanga wanajituma. So umeelewa? So kama Simba watachange hiyo mentality, watabadilisha hiyo kitu, wachezaji watajitolea, watapigana zaidi kiwanjani, vile vitu vya msingi kwenye mechi ya mpira wa miguu, kwa sababu kwenye mechi kabla ya mbinu kuna vitu vya msingi, zile basics. Sawa? Unakimbia kilomita ngapi kiwanjani? Sawa? Una uwezo wa kushinda kwenye mipira ya kugombea 50-50, unaweza ukashinda mpira wa pili. Umeelewa? Hivyo ni vitu vya msingi ambavyo mchezaji anapaswa kuvifanya kabla hata mwalimu hajaingiza mbinu. So kwenye hizi mechi zote muda mrefu unaona Simba hapati matokeo ni kwa sababu kwenye hivyo vitu vidogo vidogo hivyo Yanga anakuwa anafanya vizuri kuliko Simba. So Simba atabadilika? Kama akibadilika wanaweza kuwa na hiyo nafasi ya kushinda huu mchezo, lakini kama hawabadiliki, naona kwa mara nyingine wananchi wakienda kucheka kwenye huu mchezo.
Tukija kwenye performance za wachezaji, Simba wana shujaa wao Moses Phiri, wanamuita General. Yanga ukimzungumzia Mayele hawakuambii chochote zaidi ya kumfurahia tu. Phiri tunaambiwa kwenye nafasi 4 anafunga magoli mawili, Mayele kwenye nafasi 4 pengine anaweza kufunga magoli matatu, kwa utafiti ambao umefanywa na baadhi ya wachambuzi ambao nimewahi kuzungumza nao. Unafikiri nani anakwenda kuamua mchezo huu katika Kariakoo Derby ya tarehe 23?
Unaweza kumpa hiyo nafasi Mayele kwa sababu so far kwenye mechi ya dabi amefunga goli 3. Sio? Kwa hiyo anaweza kawa na hiyo confidence psychologically kwamba bwana, mimi mechi za dabi naziweza, naweza nikafunga. So umeelewa? So hiyo advantage unaweza kumpa Mayele, lakini bado ukimtazama Moses Phiri ni striker ambaye anakupa kila kitu. Alafu anaonekana kama ni mchezaji wa mechi kubwa. Na kila nikimwangalia Moses Phiri kwangu naona kama ni kidogo kama ni striker mzuri kuliko Mayele. Kwa sababu unajua Mayele anafunga magoli mengi, lakini pia Mayele anakosa sana magoli. Umeelewa? So ninachokiona kwa Mayele sio clinical sana. Yaani Mayele atahitaji nafasi 3 afunge moja. Lakini kila nikimwangalia Phiri naona nafasi 2 anaweza akafunga moja. Umeelewa? Alafu namuona yupo clinical zaidi, mguu wa kushoto, mguu wa kulia. Umeelewa? So kusema kweli ni striker ambao kwa kiasi kikubwa sana wataamua huu mchezo.
Kwa sababu wapo kwenye performance ya hali ya juu sana, kwenye fomu ya hali ya juu sana, na kwa mechi unavyoiona hakuna timu ambayo itamzuia mwenzake kutengeneza nafasi. Yaani Yanga atatengeneza nafasi, Simba atatengeneza nafasi. So nani hizi nafasi atazibadilisha kuwa magoli? So hao strikers wawili tutawaangalia sana.
Hana machungu Pep Guardiola mnene, Juma Mgunda hajafungwa. Simba imebadilika nini chini yake tofauti na Zoran Maki?
Simba ambacho kikubwa Mgunda amefanikiwa kukipata, amewafanya wachezaji wamtumikie. Kwa kocha hii ni achievement kubwa kuliko achievement yote unaweza ukawa nayo. Kama unaweza kufanya wachezaji wakutumikie, umeelewa? Kama unaweza kuwafanya wachezaji wakutumikie, kochi zote duniani wanapigana kuweza kukipata hiki kitu, so unaelewa? So unaona wachezaji wa Simba wako happy, wana enjoy kuwa na Mgunda. Chama ni mchezaji fundi, lakini sasa hivi unachokiona kwake ana enjoy pia hata kufanya kazi za kipunda. Chama ana enjoy kuzuia. Sisi hatujamzoea Chama hivyo. Tumezoea Chama, yes, tumeweza kumuona Chama, unaona hapa mechi last time kwenye mechi ya Ngao.
Kaba.
Sawa, Chama alitoka. Ukiwasikiza mashabiki wa Simba, ah bwana huyu hajitumi, unaelewa? Lakini sasa hivi ukimuona Chama chini ya Mgunda, Chama ana enjoy kuzuia, Chama ana enjoy kukaba. Unaelewa? So hiki ndo kikubwa ambacho Pep Guardiola wa Makolola
Pep Guardiola Makolona.
Pep Guardiola wa Makolola amefanikiwa kukipata ndani ya kikosi cha Simba. Yeah.
Lakini tunaona Young Africans wameweza kumrudisha Tuisila Kisinda ambaye alisumbua sana katika upande wa pembeni. Hivyo kwenye mechi ya tarehe 23 anaweza akaleta shida tena kwa upande wa mabeki.
Yes, Tuisila ni mchezaji ambaye ana kasi. Eh? Ni mchezaji ambaye ana kasi, na mechi kama ya Simba na Yanga ni mechi ambayo inakuwaga wazi. Yaani hakuna timu ambayo inakuja tu inapaki basi. Kwa sababu Kisinda ni mchezaji ambaye kama hujampa space ya kukimbia hana impact yoyote. Lakini once ukimafford space ya yeye kukimbia kwa sababu ana kasi, obvious atakusumbua. Na hii ni mechi ambayo unaona kama itakuwa na nafasi kubwa sana ya yeye kuweza kukimbia. So naona kama ni mchezaji ambaye Simba wanapaswa kumtazama.
Lakini licha ya kuwa ni mchezaji ambaye ana kasi, tuliona kwamba msimu ambao aliweza kwenda RS Berkane hakuweza kutengeneza nafasi nyingi au kuweza kufunga magoli mengi ambavyo kama mashabiki na wapenzi wa soka walitarajia. Kama akianza anaweza akabadilisha chochote kile.
Swali zuri. Na hiyo ndio changamoto ya Kisinda. Na kusema kweli ni changamoto ambayo unawachia walimu kwenye kiwanja cha mazoezi. Kama mchezaji ana kasi, kwa sababu kocha huwezi kumfundisha mchezaji kuwa na kasi. Yaani kasi mchezaji anazaliwa nayo, ni ama huna ama au unayo. Umeelewa? So coaches wanapaswa kumsaidia Kisinda kwenye end product. Yaani baada ya kuwa na kasi, mwisho anafanya nini? Umeelewa? So hilo ni jukumu la coaches, ni jukumu la Nabi Kaze kuweza kumsaidia Kisinda kuwa na end product nzuri. Umeelewa? So kama anaweza kuimprove eneo hilo, atakuwa msaada kwenye kikosi cha Yanga.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Wana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.